Ever changes.
Naam, mtazamaji, na ndo maana wageni wangu tayari wako studioni. Charles Monda, karibu sana.
Asante sana Bwana Lofty.
Ni afisa mkuu mtendaji wa New Era Governance International, NEGO ukipenda, yuko hapa anataka kuangalia na kutuambia vigezo ni vipi vya kuangalia kama kiongozi. Wakili, karibu sana, au sio?
Asante sana.
Oliver Kipchumba yuko studioni pia, yeye atakuwa na chonga yake mawili matatu. Kwanza kabisa, katika kauli zile ambazo zimetolewa ni baada ya Ipsos kuzungumza, kutoa taarifa na ripoti yao ile ambao walifanya utafiti kutoka tarehe 25 Julai hadi Agosti tarehe 2, na wanasema ni wananchi wenyewe waliozungumza. Unaamini ile ripoti ambayo ilitolewa ya ule utafiti?
Kabla ya kuamini ripoti ya kura ya maoni, kuna vigezo kadhaa ambavyo lazima tujiulize. Ni nani amedhamini kura ile? Ni wapi kura ya maono ile imefanyiwa? Kwa sababu jambo hili liangaliwe kwa upana wake. Ukifanya leo kura ya maoni, uende kule ambapo kuna washabiki wakuu wa NASA, watasema mambo yote mabaya kuhusu William Ruto na mtu yeyote wa Jubilee. Na ukienda uchukue kura ya maoni kwa sehemu ambayo kuna watu ambao wingi wao ni watu wa Jubilee, watasema mambo yao mengi ambayo hayatakubaliana na wale watu wa NASA. Hivyo basi tuiangalie kwa upana wake, tusiangalie kwa jinsi ambavyo imesemwa. Kitu cha pili ambayo tuwafaa tuseme ni kwamba je, tunayo mkabala uliowekwa sawasawa wa kusimamia maneno ya kura ya maono?
Nchini Kenya.
Ndivyo ndio isikuwe kesho mimi naweza simama na kuuliza watu swali kama nani anaona kwamba Lofty Matambo ni sura nzuri? Hiyo ni swali ambalo halina msingi.
Ami wanajua mimi mtanashati, kwa hivyo watajibu vizuri.
Utanashati, maneno ya ufisadi ni maneno ambayo kuna vile vitu ambavyo tunaviita vitengo vya serikali ambavyo vimewekewa kupima maneno hayo.
Naam.
Kuna EACC, kuna ule mkuu wa upelelezi DCI, na kuna mahakama.
Upelelezi. Naam.
Tusiwe ya kwamba najua ni jambo nzuri watu wanaweza taka lakini huwezi pima mawazo, hauwezi kuwa na ile nia nzuri ya kupima mawazo kwa sababu hatuna uwezo.
Kwa hivyo tusiamini kura za maoni.
Haya kampuni ambayo yafaa tuichukue na chumvi kiasi, kwa sababu hawajatuambia ni nani alitoa pesa za kuhifadhi kufadhili kura ya maoni, ilifanyiwa wapi, na vigezo vile tuwaviita kwa Kiingereza thematic areas ilikuwa nini?
Ehe. Kufadhili.
Kwa sababu kabla ya ufanye hivyo lazima utuambie kuna vigezo vitatu: ugumu wa maisha, ajenda nne kuu za rais, ufisadi na mambo kadhaa na uongozi.
Shikilia hapo hapo wakili, wacha tupate pia uchachawizo wake Bwana Monda. Wewe unashughulikia sana masuala ya uongozi, vigezo alivyovitaja, ingekuwa wewe kama ulivyo, ungeamini ripoti ya utafiti huu?
Bila shaka lazima ningeamini, sababu mambo ya utafiti ni wasomi ambao wako karibu hapo wanafanya hii maneno. Kulingana na utafiti uliotolewa, na si mara ya kwanza Ipsos imetoa hii ripoti, imetoa hizi ripoti mbeleni wakati wa uchaguzi, ikatoa mambo mingi. Hatukupinga wakati huo, tuliamini tukajua ni hivyo, na naamini kama msomi kwamba ukipata utafiti kama huu ukileta kwa raia, kwa Wakenya, kweli wamefanya utafiti uliostahili. Ndio sababu maneno haya yameletwa kwetu, na sasa viegezo kama hivyo anavyovitaja ni wapi, ni vipi. Bila shaka nilipomsikiza yule bwana alitaja.
Bwana Wolf.
Alitaja. Alipotaja, hata kama hakutuambia alienda kijijini kwetu, lakini wale ambao tunaelewa mambo ya research vile inafanywa utafiti, huwezi kufanya katika hapa area hii alafu ukasema hiyo ni research. Lazima kaunti zetu zote 47 au amechukua watu hapo randomly of course, sampling karibu kabisa.
Ile kimombo mnaita sampling.
Sasa hapo sasa wanaingiza sasa ile teknolojia ya research. Wakitoa hiyo ripoti kwa wananchi, mimi naiamini.
Wewe kama mtafiti, maanake umefanya utafiti mwingi sana katika vyuo vikuu, ni vigezo gani vinafaa kuangaliwa mbali na alivyovitaja wakili Oliver?
Sawa. Kikawaida huwezi kuegemea upande mmoja. Bwana Wolf amesema labda ukienda upande wa NASA sana, bila shaka watu wa NASA watapinga.
Ehe.
Lakini kulingana na research na utafiti, mtu ambaye anaelewa hii maneno lazima aende kote, achague watu randomly pande zote, apate mawazo yao, maoni yao.
Wa pande zote.
Sasa waingie pale kwenye mitambo, waangalie maneno vile inafanywa kisayansi, kutathmini kisayansi.
Kutathmini.
Sasa ambao wafikie mahali wanasema kweli suala hili majibu yake ndio haya.
Wakili, kama alivyozungumza kwamba yeye anahisi kwamba vigezo vyote vilitimizwa vikafuatwa, manake alizungumza yule Tom Wolf pale. Je, unaamini kwamba kweli ufisadi umekithiri kiwango hiki kwamba Mkenya ukimtajia hivi anaulinganisha na kushabiana na kiongozi fulani, ama ni kweli siasa zimeingia kama walivyojitetea naibu rais William Ruto na Madam Waiguru?
Lofty, jambo la ufisadi lafaa tuliangalie kama jambo ambalo liko nasi kama Wakenya, tusiliangalie kama jambo la uongozi.
Aha.
Ni ukweli kwamba kuna ufisadi katika uongozi na wanaongoza wamesema mojawapo ya shida zetu kama nchi ni uongozi. Hilo hatukatai, lakini kuna jambo lingine lafaa tuangalie. Ufisadi upo na kuna, ukipita hapa nje Mombasa Road utaona kwamba kuna askari pale anaitisha hongo katika kila upande wa maisha wa nchi hii. Watu wanaitisha hongo, mlungula na kadhalika. Na basi inakuwa vigumu sana. Ndivyo daktari anasema kwamba kuna vigezo vya kisayansi na nini, lakini hatuwezi tumia watu 1600 kupata mawazo ya watu milioni 48. Itakuwa kuna uongo fulani pale. Hatuwezi sema kwamba tumeenda, na ukiangalia pia ile kura ya maoni haijatumia counties, imetumia the former provinces. Ukiangalia wanakuambia tulienda mkoa wa Rift Valley tulichukua watu 435, tulienda mkoa wa Kati. Tungetaka tuone kura ya maoni ambayo inatuambia tulienda hadi kwa vile ambavyo tuwaviita constituency. Tukifika pale itatusaidia. Ndivyo nasema kwamba lazima tujue pia ni nani ametoa pesa zile, kwa sababu mojawapo ya shida ambazo kampuni za kura ya maoni iko nayo ni kwamba haina pesa na ile miundo msingi ya kufanya maono kwa njia sawasawa.
Maeneo bunge.
Naweza kupa tu example moja hapa. Wakati mmoja niliona watu wakifanya kura ya maoni, kampuni hiyo ilifutiliwa mbali, haiko siku hizi, ilibadilisha jina.
Naam.
Lakini siku hiyo nilikuwa katika chuo kikuu, watu walikuwa wanapewa shilingi 250, wanakaa kwa kona mahali, wanajaza fomu zile na inatumwa, ikitolewa kama nchi tuwasherekea.
Naam, hebu shikilia kidogo Bwana Oliver, nitakuja kwako daktari. Yes. Kidogo tu kama alivyokuwa anazungumzia hapa, nyie watafiti, manake wewe pia unashughulikia, ni kweli huwa mnatarajia na kutegemea pesa kutoka kwa wafadhili ndo mfanye, na labda mnaegemea pande zile?
Siamini hivyo na naomba kumpinga kidogo.
Lakini kweli kunao ambao wanafadhiliwa.
Kufadhiliwa naamini kisheria si haramu, si
Kufadhiliwa si haramu.
No, ni halali, haina shida ile.
haramu. Tuseme baadhi ya watu ambao wana nia njema, mwambie kwamba tunaomba msaada tufanye utafiti kuhusu kwa mfano ufisadi ulioko hapa Kenya. Watu wenye nia njema waseme sawa, tutawafadhili ndio mfanye utafiti. Watoe hela zao, muingie kiwanjani, nchi yetu vile ilivyo kubwa, mkafanya utafiti kulingana vile inavyostahili, mkatoa ripoti yenu, mkatoa majibu. Sioni ubaya wowote.
Lakini Lofty, kuna jambo ambayo daktari pia atuambie.
Sasa kulingana na
Hao watafiti wanakapotoa haya maoni, kuna kitu moja hawatuambii. Tulimsikia Wolf akituambia kuna wateja, maswali haya mengine tunayatoa kwa wateja. Hawakutuambia wateja hawa ni kina nani. Na unapomsikia naibu wa rais, hapana, aliulizwa swali, maswali haya mnayatoa wapi?
Ama wateja ni sisi ambao tunatumia ripoti ile?
Wakasema baadhi ya haya tunatoa kwa wateja ambao wengine ni Wakenya hapa na wengine wako katika nchi za ng'ambo.
Naam.
Na swali langu kama mtu binafsi nilijiuliza, ndajua vipi kuwa hawa wateja wengine si wa kisiasa? Na kuletea leo swali nasema kati ya Daktari Monda na Lofty nani fisadi? Na kuna watu wengine wengi. Unaona, ni jambo ambalo lafaa tujiulize.
Kwa hivyo unasema huwa wanawapatia majibu ya kuchagua.
Ukisema ndivyo, ukisema tulitoa maswali haya kwa wateja, tuambie hawa wateja ni kina nani.
Aha.
Usiwafunike uso, toa nyuso zao tujue ni kina nani.
Bwana Lofty,
Ehe.
Na sheria haijabana kwamba usituonyeshe nani wateja.
Ehe.
ningependa kumsaidia wakili.
Ehe.
Kwa mfano, mteja ni mtu anayekupea biashara. Serikali tuseme ikiomba hela ng'ambo kwa niaba yetu, inatuambia labda Banki ya Dunia imetupea hela fulani. Haya, kuna mashirika mingi nchini Kenya yanafanya kazi tofauti, wanapata ufadhili kutoka ng'ambo ama kutoka nchini. Hii ya Ipsos kulingana na Bwana Wolf alisema kuna wateja. Kuna ubaya gani Monda akitokea aseme jamani, hii utafiti mnaofanya ni mzuri, sababu nchi yetu imeingia kwenye lindi kubwa, janga kubwa la ufisadi.
La ufisadi.
Ningependa kutoa milioni 1 kwa ajili ya utafiti huo, ndio tuone mahali tunaelekea vibaya turekebishe.
Lofty, lakini daktari anaisema kwa
Haina ubaya wowote. Lakini sasa kulingana na wakili, yeye anaona hawa wateja ama watu ambao wanafadhili mipango kama hii ni kwa sababu ya kisiasa.
Naam. Ehe. Mhm.
La sivyo, utafiti bila shaka inaingia ndani kutafuta makosa yaliyoko ili wananchi waambiwe waturekebishe nchi ikuwe sawa.
Aha. Aha.
Lofty, sisi wote tuwatumia bidhaa.
Naam.
Ukiona bidhaa, kila bidhaa, ukienda kwa duka uone hii ni bidhaa gani, imeandikwa ni nani ameunda, imetengenezewa wapi, na pale chini utaona hadi barua pepe ukitaka kutuma utaituma wapi.
Mhm.
Jambo la kura ya maoni kama hii ambayo ilifanywa na Ipsos ni kura ambayo ilisema majina ya watu, majina binafsi.
Mhm.
Hatuwezi ichukulia kuwa jambo nyepesi na uwepesi wake kwamba tunaweza sema kuna watu walitoa pesa. La, si isikuwe tu kwa mambo ya kisiasa.
Mhm.
Hata leo wangesema kuna bidhaa za kampuni fulani ambazo ni gushi. Lazima tuambiwe ni nani alisimamia, amefadhili.
Naam.
Hawa wateja ni kina nani? Tusiambiwe tu mbele yake kwamba kuna wateja. Wateja hawa labda ni watu labda ni watu wa kisiasa.
Ni akina nani? Mfadhili ni nani? Ndo maswali hayo. Aha.
Tutawajua aje? Labda wateja hawa ni watu ambao wanataka maono fulani ama jambo fulani liende njia fulani wanavyotaka.
Wanavyotaka wao. Haya.
Mbona tusijue ni kina nani?
Wakili, shikilia hapo hapo, wacha tusikie sauti ya Bi Anne Waiguru ambaye anazungumzia kwamba mshale ukija moto uregeshe moto, na ni kwa sababu siasa na uongozi vinaambatana. Hebu tupate kauli yake vile vile akijitetea kuhusiana na siasa na uongozi.
An arrow that is sent at night is returned by the same way it came. So unaweza ambao uache siasa, lakini unapigwa na siasa. Na ukipigwa na siasa lazima urudishe na nini? Na siasa. Kwa sababu huwezi rudisha na uteknokrasia ama tuanze kuongea maneno mengine. Tukisema ni siasa ni siasa.
Naam. Bi Anne Waiguru anasema mshale ukija moto usiku na uregesha hivyo hivyo. Swala likija kisiasa unaliregesha kisiasa. Siasa na uongozi, Daktari Monda, wasemaje?
Bi Anne Waiguru kama ninavyomjua mbeleni alisema yeye ni technocrat. Sijui mnasemaje kwa Kiswahili technocrat. Leo nashangaa sasa yule mtu anashughulikia mambo kama haya ya research.
Teknokratia. Ehe.
Hiyo ndio sasa tuseme mtu technocrat. Leo anazungumzia mambo ya siasa. Eti ukirusha mshale moto urudishe moto. Kwa hivyo ni upande gani aliyoko saa hii? Ni technocrat ama ni mwanasiasa? Lakini vile ilivyo ni mwanasiasa sababu yeye ni governor. Vile ilivyo. Lakini hatuwezi kusema kwamba mambo kama haya yakija, yakitolewa, urushe mshale. Kiongozi aliye na umakinifu kabisa anakaa na kuuliza, hii hali ambayo nimejipata ndani kwa muda usio mfupi, kuna makosa mahali? Kama kuna makosa jamani, kibinafsi iko namna gani kwa hali yangu? Nchi yangu ambao bado naishi, hii hali inazungumziwa iko vipi? Hujiuliza, sio kusema eti ukinirushia mshale moto utarusha mshale moto. Hii mambo ya ufisadi inahusu Wakenya vile bwana amesema, kila Mkenya, labda Wakenya wengi wanahusika, lakini viongozi wetu ambao wanastahili kutunga sheria ambazo zitazuia watu wasitende maovu haya, sasa wao labda ndio wanashiriki. Hatuna, lakini sababu jina ililetwa na kulingana na utafiti huwezi kuleta jina kama utafiti haijafanywa.
Naam. Aha, wakili, wanasiasa hawawezi kuacha siasa. Bi Anne Waiguru na naibu rais William Ruto wamejitokeza kuweza kujitetea. Walifaa kufanya vile ama walifaa kunyamaza? Manake wanasema hii ripoti tunaipuuzilia mbali. Wangefanyaje kama wanasiasa viongozi?
Umeniuliza swali mbili katika swali moja.
Ehe.
Swali la wangefanya aje kama wanasiasa na wangefanyaje kama viongozi.
Ehe. Naam.
Kama wanasiasa, na wajua mwanasiasa hata ukimpelekea maji leo anaiona kwa macho ya kisiasa.
Mhm.
Hawezi badilisha macho yake akaiona akasema nanywa maji bure. Atajiuliza maji ni alama ya mrengo upi wa siasa?
Ehe. Kwa nini napewa maji mchana na wala si usiku?
Wewe na mimi tutaiona ndivyo. Na kwa nini umeniletea maji kwa kikombe na wala si kwa chupa?
Eh.
Hayo ni maswali ya mwanasiasa. Lakini Mambo haya yote ukiyaona maneno ya kura ya maoni na kura ya maono ni jambo ambalo nchi hii kwa muda wa miaka kama 10 sasa, kura ya maono imekosa mwelekeo thabiti. Na nasema hivyo na heshima kuu kwa mwanasayansi. Imekosa maono thabiti kwa sababu moja, hatuna vigezo ambavyo kura ya maono inasimamia. Na kuna wakati mmoja wabunge waliongelea jambo hili kwamba leo mtu anaamka asubuhi anapata kampuni, hatujui kisomo chake ni kipi, lakini anasimama na kusema anafanya kura ya maoni kwa maneno ambayo ni msingi sana kwa maisha ya binadamu. Anafanya kura ya maoni kwa maneno kama ufisadi ambao ndio ni ukweli inaumiza uchumi wa nchi hii. Lakini lazima tujue kwamba watu ambao wanafanya kura ya maoni lazima wakuwe na ile tunaita katika uchache wake, bare minimum, ni yapi ambao wanasimamia.
Bwana Lofty,
Jambo lingine kwa
Naam.
napenda kumuuliza
Kidogo tu.
uongozi, wacha nimalize. Uongozi ni jambo ambalo ni la mawazo, kwamba kiongozi ni mzuri, lakini sisi ni nchi ya kikatiba. Katiba imeleta vigezo vya kupima uongozi. Hatuwezi pima uongozi kwa kura ya maono. Hatuwezi, kuna vigezo viwili pekee ambavyo tuwapima uongozi. Tuwapima uongozi tukienda katika zile harakati ambayo imewekwa na sheria ya koti, mahakama na yale mengine yote.
Naam.
Ya pili, tuwapima uongozi tukirudi kwa debe. Leo tukitaka tujue kiongozi hajafanya kazi ama amefanya, Wakenya wanapewa fursa, wanapiga kura. Na ni kura, si kura ya maoni, ni kura ambayo wanapiga kwa debe.
Kura debeni.
Ndivyo basi kumwona kiongozi na kuweka kura ya maoni kama hii, jambo la kwanza lafaa tujiulize kama nchi, kura ya maoni ndivyo ni haki yao ya kikatiba kuifanya, lakini tuwafaa tujiulize kama nchi, yatusongesha mbele ama yatufanya tuingie ndani tujue shida ambazo nchi hii inayo.
Naam, naam. Haya, kidogo tu Bwana Monda, ulikuwa na swali unataka kumuuliza kabla ya kuchukua pumziko.
mambo ya uongozi. Hii makosa tunayoyaona saa hii si eti yameanza jana, inaanza wakati wa uchaguzi. Tunachagua nani? Au Wakenya watu wanapotaka kura kutoka kwao ni watu wa aina gani? Bwana Lofty. Nakumbuka mwaka wa 2013 kulitokea mazungumzo mtaani kwamba atakayesimama kiti yoyote, kwe rais kwe nani, lazima kwanza watu waulizwe juu yako, hali yako vipi, ndio tujue wewe ni nani. Ikaja ikapotea. Sasa mtu anakuja na pesa, anasema nataka kuwa governor, nataka kuwa MCA, kwisha.
Haijalishi pesa zimetoka wapi.
Haijalishi pesa, watu waulize. Hao mabwana wakiingia ofisini na akina mama pia wakiingia ofisini, wako na tabia mbaya ya ufisadi, wanaendeleza hizo tabia zao pale. Ndio sababu unaona hali vile ilivyo saa hii, si eti maneno yameanza majuzi. Hii ni hali ya hawa watu. Kwa mfano hizi manyumba zinapomolewa, niliona moja hapo karibu na Timol. Mimi si mtafiti wa mambo ya mashamba wala maji, lakini ikiangalia unaona mtu anajenga nyumba juu ya maji.
Kwa macho yako ya kawaida.
Kwa kawaida kibinadamu unaona hii nyumba iko juu ya maji. Huko kwetu kuna mito kubwa. Wakati wa mvua maji inaenda karibu mita 30 ama 40 mbali na mto.
Mbali na mto.
Sasa umejenga nyumba juu ya huo mto. Ukiulizwa, jamani, hapa kuchengea kinyumba toeni, unapiga makelele, si halali, si haki. Sasa ufisadi ni nini?
Ni huo.
Tukiwa na watu ambao wana maadili bora, ambao wanachunga nchi yao kama watu wengine wanachunga nchi zao. Mito ni rasilimali zetu. Kwa mfano, lazima tuchunge mito yetu, lazima tuchunge pesa zetu, lazima tuchunge uongozi ambao tumepewa na wananchi, tufanye kazi kwa haki. Ili tukirudi kwao wakituuliza, jamani, hii kipindi ya miaka 5 umekaa kama mbunge, kama MCA, kama gavana, umefanya nini? Utasema jamani, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Na muunga mkono rais kabisa kwa hii kazi.
Kwa kazi anayoifanya. Wananchi pia inasemekana wana jukumu lao. Katika utafiti huu wa Ipsos ulisema kwamba 10% ya Wakenya walisema mtu mfisadi anaweza kuwa kiongozi bila wasiwasi wowote. Kwa nini? Narejea muda si mrefu, usiende mbali, tukijadili uongozi na maadili.